Wiki ya Mazingira Tanzania imeanza rasmi siku ya leo, ambapo imezinduliwa rasmi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kuwaongoza wananchi na viongozi wa serikali na sekta binafsi kupanda miti katika mji wa serikali, yaani Magufuli City uliopo jijini Dodoma.
Nitumie fursa hii kuwakumbusha na kuwahimiza wananchi wote kwamba swala la kupanda miti na kuitunza ni la muhimu sana kwa ustawi wa mazingira ya taifa letu, hatua inayokwenda sambamba na uhimili wa mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia unawezesha mazingira ya mji yetu kuwa ya kijani, mandhari mazuri na ya kuvutia. Ndugu wananchi mlioko hapa, majirani wa Chamwino na hapa Mtumba, kila mmoja kwenye eneo lake tuendelee kupanda miti. Ukiamua kupanda miti kila wiki kwenye eneo lako, baada ya miaka miwili mitatu, mandhari ya pale unapoishi yatapendeza sana. Kwa hiyo nitoe wito wananchi wote, kila mmoja kupanda miti kwenye maeneo yake. Isionekane miti iko kwenye mji wa serikali tu. Nataka tuone pia na miti na shamiri na maeneo yote. Waheshimiwa wakuu wa wilaya ya jiji, Mheshimiwa Shekimweri, programu hii iwe endelevu.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Selemani Saidi Jafo, ambaye ndiye mwenyeji wa jambo hili, akawa na haya ya kusema.
Jambo hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, linaendeleza mipango ile mikubwa ya serikali ambayo tulitoa maelekezo katika halmashauri zetu kupanda miti milioni 1.5 kwa halmashauri zetu 184, target kwa mwaka tupande miti milioni 276. Sambamba na hilo, leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu utatuelekeza mambo mbalimbali ambayo yale unayaona kwamba serikali hii katika utunzaji wa mazingira ambayo imekuwa ni jambo muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha maisha na uhai wa viumbe wote wanadumu kwa ajili ya kuimarisha mazingira yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yetu itaendelea kushirikiana na wizara zote zinahusiana na mambo yote yanayohusiana na mazingira na utunzaji wa mazingira yetu katika nchini kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu utatuzindulia zoezi hili na kutupatia maelekezo mbalimbali katika utunzaji wa mazingira. Lakini kuhakikishie sisi Tanzania kwa ujumla, kwa maelekezo mnaotupa viongozi wakuu, tumejipanga kuhakikisha kwamba ajenda ya mazingira ni ajenda ya kwetu sote, kwa ajili tunaona kwamba uchumi wetu hatuwezi kuupeleka mbele bila kuhakikisha tunalinda mazingira yetu.
Mwakilishi wa kamati ya kampeni kabambe ya mazingira Bwana Abdul Malik Molel naye ni miongoni mwa washiriki.
Jambo lililotokea leo ni jambo kubwa, ni zuri la heshima. Jambo kubwa la kampeni kabambe ni kuendelea kuhamasisha, kuendelea kubuni mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kulisaidia taifa letu ili jamii iweze kuwa na mtazamo chanya kwenye swala la mazingira. Tunaamini mazingira ndio kila kitu katika uhai wa mtu. Kauli yetu ya mwaka huu, Tanzania ni moja tu, tutunze mazingira.
Kwa upande wake, kamishna wa uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS Profesa Dos Santos Silayo akaelezea jukumu lake na mwendelezo wa zoezi hili, huku akipongeza juhudi za serikali na kampeni za upandaji miti zinazoendelea hapa nchini.
Leo tumeshiriki katika kampeni hii mahususi ikiwa ni uzinduzi wa shughuli mahususi ya upandaji miti katika mji huu wa serikali. Na upandaji miti katika eneo hili ni mwendelezo wa jitihada ambazo tulikuwa tukifanya kama serikali. TFS ikichukua jukumu la msingi la kuongoza kampeni hizi, kushirikiana na ofisi ya makamu wa rais, ofisi ya waziri mkuu, wizara na pia wadau binafsi katika kufanya Dodoma iweze kuwa na mandhari stahimilivu na mifumo ekolojia stahimilivu ya kuweza kupokea ongezeko la watu, ongezeko la shughuli mbalimbali za kiuchumi katika jiji hili, ili kuifanya jiji hili na mkoa huu kwa kweli uweze kulenga na kutoa taswira halisi ya jiji na makao makuu ya nchi. Kampeni kabambe ya mazingira ambayo inaratibiwa na ofisi ya makamu wa rais ni kampeni muhimu sana kwa sababu inachukua taswira nzima ya mazingira, sio kwenye miti peke yake, inatazama mazingira kwa ujumla wake, kuanzia mazingira haya ya nchi kavu mpaka mazingira ya maeneo ya maji, baharini na kadhalika. Kwa hiyo inatujengea msingi wa kila mmoja kuwajibika katika eneo lake. Na kampeni hizi ambazo tunazifanya kushirikiana na wenzetu kama ofisi ya makamu wa rais zinasaidia sasa kila mmoja ajihisi na kuona kwamba ana wajibu wa kuepuka mambo yote yanayoharibu mazingira. Na nashukuru kwamba kampeni kama za kuhimiza upandaji miti kwenye mashule ni kampeni muhimu sana kwa sababu inaanza kubadilisha watoto wetu kuwa na mtazamo wa kupenda miti lakini kupenda uhifadhi kwa ujumla wake.
Wiki ya Mazingira Tanzania imeanza leo Juni mosi na kilele chake Ni Juni 5, 2022.